Basi mimi nakwenda kupanda kwenye ndege na ninaelekea sasa hivi Manyara kuweza kuangalia kwamba na kule mambo gani yanafanyika. Usiache kututazama siku nyingine. Asante, bye bye. Karibu tena. Fine. Sorry for the delay. Hello, how are you?
I'm fine, how are you?
How was your stay in like 5, 6?
One each?
Si ningekaa pale nikaongea naye yule. Yeah, captain, si kama inaruhusiwa. Inaruhusiwa?
Inaruhusiwa.
Captain, would you mind if I can sit beside you?
Yes? Okay, maybe in Sasako, I've already started the engine.
Oh, no problem. Good.
Would you like to be here or should I move?
No. Don't worry. Thank you very much.
Then do it.
Thank you. Sasa tunaondoka tunaelekea Manyara, na hapa tumepanda ndege ya Regional Air ambayo ndo ndege ambazo zinaweza kutua kwenye viwanja kama hivi. Tunapenda kuwashukuru sana Serena Hotels ambao wametuwezesha kuwa katika safari hii na kuweza kutembea. Unaweza kuona wageni tulionao humu wa kutoka nje, lakini pia na sisi ni watalii, tumekuwa watalii. Sisi watayarishaji wa kipindi cha Travel and Tourism Africa tumekuwa watalii na sisi katika nchi yetu tumeweza kuona mambo mengi na tutaendelea kujifunza mambo mengi kadiri tunavyoendelea. Tunaomba usiache kutuangalia. Asante sana. Funga mkanda. Tuko juu sasa, tunapanda juu. Tunapanda juu na unaweza kuona uwanda ulivyo mzuri, yaani mazingira yanapendeza sana na tunaweza kupata vitu vingi kabisa. Unaweza kuona mbuga ya Serengeti inavyopendeza. Uwanda mzuri, unaweza kuona wanyama kwa chini, unaweza kuona wanyama wanavutia kabisa, wako kwa chini na makundi yanaonekana makubwa makubwa, na pia uoto wa asili ni mzuri sana. Kuna uoto mzuri wa asili na miti michache michache, lakini ambayo inaonyesha uwanda, inaonyesha Serengeti ilivyo nzuri, inavyovutia, na ndio maana wageni wengi wanapenda kuja hapa kutembea na kujifunza mambo mengi. Tunapenda sana kuambia Watanzania kwamba karibuni, karibuni mkaone kwamba Serengeti inavyopendeza, mkaone namna gani ambavyo uwanda na uoto mzuri wa asili ambavyo unavutia. Na nchi yetu imejaliwa kuwa na mbuga nzuri, imejaliwa kuwa na uwanda mzuri, imejaliwa kuwa na wanyama wazuri ambao wanakuwa ni kivutio kikubwa kwa Watanzania, ambao karibisha wote Watanzania ili muweze kuangalia. Na captain wetu tuliye naye ambaye anaendesha hii ndege, kwa kweli anaendesha vizuri sana, kiasi kwamba hata watalii ambao wanapanda katika hii ndege wanafurahia safari zao. Napenda kuwakaribisha tena, usiache kuangalia kipindi cha Travel Tourism Africa ambacho kinaendelea kuwaletea mambo mengi yanayohusu utalii humu ndani. Na sasa tunaangalia namna gani malazi katika mbuga zetu za wanyama yanavyofanyika, na pia ni malazi ya aina gani, malazi ya aina ngapi ambayo yanaruhusiwa pia kufanyika katika mbuga zetu za wanyama. Napenda kuonyesha kwamba kuna mbuga nzuri tu, angalia miti imependeza sana mpaka inavutia, yaani miti namna ilivyo, miti mizuri, majani mafupi, wanyama wanatembea kwa raha.